Kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na shirika la Bloomberg imezindua mpango wa usalama barabarani wenye lengo la kupunguza vifo vinavyotokana na ajali za barabarani kwa asilimia 50. Mpango huu unajiri wakati ambapo ajali za barabarani zimeendelea kusababisha maafa kuathiri familia nyingi kote nchini. Mpango huu unalenga kutumia takwimu kwa ufanisi zaidi ili kubaini maeneo hatari na kuchukua hatua za haraka pamoja na kuimarisha kampeni za uhamasishaji wa umma kuongeza ufahamu kuhusu kanuni za usafiri na usalama wa barabarani. Viongozi wa serikali ya kaunti ya Nairobi wamesema kuwa ushirikiano huu utasaidia pakubwa kuunda usalama zaidi na kupunguza gharama zinazotokana na ajali. Wadau katika sekta ya usafiri na mashirika ya kiraia pia wamepongeza hatua yenyewe.
And then we will initiate the first discussion. Along the line, I will receive some support.
We have had quite a number of programs with Bloomberg Philanthropies that are progressing on well, and we are able to see the value of such partnerships, especially in regards to public health and now on matters road safety.
We are thrilled to be partnering with Nairobi over the next 5 years to reduce road traffic fatalities, crashes and injuries by supporting the work that is already ongoing, by strengthening data, making roads safer for individuals and designing streets for people, not cars, enforcement and ensuring that road safety policies are followed by strong enforcement.
The National Police Service has the legal mandate on traffic enforcement, traffic control, traffic investigations and prevention of accidents. So we are in the center of it and will support our colleagues in the county government.